Habari, karibu tena katika YouTube channel yangu. Jina langu ni Farida Othman. Watu wengi wamekuwa wakinifahamu kama Farida Makeup Artist. Lakini kama ndo mara ya kwanza unajiunga nami, basi nakuomba usiondoke bila kusubscribe YouTube channel hii. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya, gusa sehemu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Baada tu ya neno subscribe utagusa alama ya kengele. Baada ya hapo utakuwa wa kwanza kupata zile video na mafundisho ambayo tunakwenda kuyafundisha au tunaendelea tukiyafundisha katika YouTube channel hii. Lakini kama ulipitwa baadhi ya video ambazo tayari tumekwisha kuupload, gusa sehemu iliyoandikwa Farida Othman. Baada ya hapo utaendelea kupitia zile video ambazo tayari tumekwisha kufundisha. Lakini pia siku hii ya leo nitakwenda kufundisha namna ya kufunga kitambaa ambacho kitakaa V-shape. Watu wengi wanasema ni V-shape headwrap. So nitakwenda kufundisha kuanzia ile hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Lakini pia Instagram mimi natumia Farida Makeup Artist. Unaweza ukanifollow pale ili uendelee kuona aina za makeup, aina za makeup za mabibi harusi, aina ya malemba ambayo tayari nimekwisha kuyafunga. Nami naendelea kupost katika mtandao wa Instagram. Unaweza ukapitia hapo na ukapata mawili matatu. Lakini mbali na hapo, usisite kutupigia simu ambao ni 0657292650 kwa wale ambao mnahitaji kujifunza makeup live. Tunafundisha kwa shilingi 50,000 tu, muda ni wiki 3. So twende moja kwa moja katika pointi ya leo. Pointi ya leo ikiwa ni kwamba ni kitambaa cha V-shape ambao kitambaa hicho unaweza ukafunga ukatumia sehemu yoyote ile wakati wowote ambao itakuwa ni simple. Unaweza ukaendea ofisini kwa wale ambao mnakwenda maofisini, lakini pia unaweza ukaendea katika mikutano, unaweza ukaendea kwenye sherehe, kwenye party na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia make sure una like, una share na una comment. Kama ambavyo unaona kitambaa changu leo nitakwenda kutumia kitambaa cha pinki, material ni velvet. Yes. This one ni kitambaa ni nusu mita tu nimetumia kwa siku hii ya leo. So twende tukatizame video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. So tukiangalia katika mahitaji, nitahitaji tu vitu viwili ambavyo itakuwa ni kitambaa changu ni nusu mita kama ambavyo nimekuambia. Material yake hii ni material ya kuvutika, lakini pia mbali na kuvutika nitakuwa na pini kama hizi ambazo unaziona hapa. So nitaanza kwa kufunga nywele zangu, nitazirudisha tu upande wa nyuma. Kwa jinsi gani tutapata V shape, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiona watu, unakuta mtu kafunga kitambaa upande wa mbele hapa imetokea V, hajui ni jinsi gani amefunga kitambaa kile. Nitakachokifanya kitambaa changu nitakikunja kati kwa kati kama ambavyo unaona hapa. Kwa hiyo nitakikunja kati kwa kati. Baada ya kukunja kati kwa kati, nitakipitisha upande wa nyuma kama hivi ambavyo unaona. Nitakipitisha itakuwa nyuma, itakuwa upande hivyo. Kwa hiyo upande mmoja utakuwa mrefu, upande mmoja utakuwa mfupi. Kama unavyoona huku ni mfupi, huku ni mrefu. Kwa hiyo nitakachokifanya nitapishanisha hizi. Hichi nitakiingiza upande wa ndani, kwa hichi nitakuja upande wa juu. Kama ambavyo unaona tayari V yangu imekwisha kutokea upande wa mbele hapa. Kwa hiyo nitakachofanya hichi kilichobaki nitakizungusha. Katika uzungushaji, uko uzungushaji wa aina nyingi kama ambavyo nimeshafunga katika video ambazo zimepita. Unaweza ukapenda kitambaa chako kijae, lakini leo tutafunga ambavyo itakuwa ni simple ili no complication. Kwa hiyo kama unavyoona nitakizungusha hichi, nitakirudisha hapa juu. Yes, muonekano kama huu. Yaani by the way ni kizuri sana. Hichi kilichobakia huku nyuma unaweza ukakiingizia kwa nyuma huku. Yeah. Kama ambavyo umeona tayari tumeshakata V shape yetu. Yeah. Ni njia rahisi sana. Hapa sijatumia pini hata moja, lakini pia kama unataka uwe comfortable zaidi unaweza ukaweka pini zako ni pini za mtandio tu kawaida.
Kwa upande wa nyuma nitapata muonekano kama huu ambao unauona hapa katika skrini yako, lakini pia upande wa mbele nitapata muonekano kama huu ambavyo unaona. Lakini kitambaa hichi sio tu lazima ufunge V-shape. Unaweza ukafunga design mbalimbali au unaweza ukafunga style mbalimbali ambapo ukapata muonekano mzuri kabisa. So naomba nikuonyeshe design nyingine ambayo unaweza ukafunga. Na kama nilivyokuambia, muonekano huu unaweza ukaendea sehemu yoyote ile, lemba kama ile, sehemu yoyote ile, au ofisini. Kwa hapa tu naweza, nitakachofanya nitavaa koti langu vizuri, suti yangu vizuri na nikaendea sehemu yoyote. Lakini pia wale kwa viongozi mbalimbali pia unaweza ukatumia muonekano kama huu ukaendea sehemu yoyote, wabunge, ya itakuwa vizuri zaidi. So naomba nifunge design nyingine. Na ni design ambayo unaweza ukatumia kitenge, ukatumia kitambaa, material yoyote ile na kikakaa vizuri. Lakini pia velvet hii unaweza ukakitumia ukakifunga design nyingine tofauti, ambavyo nia ni tupate ile V shape kama hivi ambavyo unaona. Nimekikunja kati kwa kati. Kitambaa changu hichi naweza nikakifunga design nyingine ambayo ni ya tofauti. Nitafunga tu upande wa nyuma kama hivi ambavyo unaona hapa. Upande wa nyuma nitafunga fundo, naomba nigeuke. Nitafunga fundo kama hivi. Kwa baada ya kufunga fundo upande wa nyuma, kitambaa hichi unaweza ukiamua kama unataka nywele zako zionekane kidogo kama mimi hapa, unaweza ukaachia kidogo au ukakirudisha nyuma zikaonekana nyingi zaidi. Kwa hiyo hichi kilichobaki anaweza utakizungusha tu kawaida. Kwa hiyo utaamua wewe mwenyewe kama unaweza kukizungusha hivi kilemba chako kikawa size kama hii. Lakini pia mtu mwingine hapendi kilemba kiwe kidogo sana. Kwa hiyo utaamua kama ni unataka kijae kilemba chako, utavuta mapindo yako vizuri, ukavuta ukapata muonekano kama huu. Kwa upande baada hapo nitaweka pini zangu. Naweka pini hapa. Kwa upande wa nyuma nitaingizia hapa hivi ili kuweza kukibalance kilemba changu upande wa nyuma. Yes. Hii ni ikiwa ni design namba 2. Kama nilivyokuambia unaweza kupata muonekano kama una muonekano huu, unaweza kaenda sehemu yoyote, kwenye harusi, sherehe aina yoyote ile, na ukapata muonekano ambao ni mzuri. So lazima uende ni ufungwe na mtu, lakini design kama hii unaweza ukaifunga mwenyewe ukiwa nyumbani na sehemu yoyote ile na ukapata muonekano kama huu, ikiwa ni style namba 2. Lakini pia kitambaa hichi cha velvet pia tunaweza tukafunga design nyingine tofauti ambao utapata muonekano mwingine ambao ni tofauti kabisa. Yes, naomba nionyeshe design nyingine ambayo ni kama hii ambayo inafuata hapo.
Chuchumaa kama vile unafua, kama unapika basi nije kupakua. Chuchumaa kwenye choo cha mabua, ila chunga mchanga singie kitumbua.
Haya, kwa hiyo hapa nitaangalia design nyingine ambayo ni ya tofauti. Design nyingine ni kama hivi ambavyo naenda kufunga sasa hivi. Nitakunja kati kwa kati kitambaa changu, alafu hichi kinachobakia nitakifunga kati kwa kati, nikiwa namaanisha kwamba kitambaa changu ninachofunga kitakuwa kipo sawa, yani pande zote zitakuwa sawa, urefu utakuwa kama hivi ambavyo unaona hivi. Kwa hiyo nitafunga fundo upande wa nyuma. Kwa hichi kingine kitabakia upande mmoja.
Hichi ambacho kinabakia huku nitaviunganisha vyote viwili kama hivi. Kwa hichi ambacho kimebakia hapa upande huu kilichobakia hapa nitaweka pini tu hapa palipoishia kitambaa changu. Kwa hiyo utaweka pini kikaze vizuri kitambaa chako kisije kikadondoka. Yes. Design nyingine ni kama hii ambavyo unaona upande huu kimekaa yani kimekaa tena. Ni style ambao wamefunga watu mbalimbali, lakini hata Elizabeth Michael, Wema Sepetu washawahi kufunga design kama hii, ambao style ambayo tayari wameshafunga mastaa na watu maarufu aina mbalimbali. Kwa hiyo hii ni design nyingine ambayo unaweza ukatumia material hii hii ya velvet. Nikikumbushe tu hichi kitambaa chetu kilikuwa ni nusu mita. Lakini pia unaweza design hii unaweza ukafunga kwa kutumia kitenge, kwa kutumia kama ni Valentino, kwa kutumia kama ni bridal, kama ni crush, imradi tu ujue ni jinsi gani ya kufunga. This system ni kama hii ambayo nimeitumia mimi. Hii ikiwa ni style design namba 3. Sasa tukaangalie design nyingine tena ya kufunga kitambaa chetu hichi cha velvet. Ya, lakini kwa wale ambao wanafunga au unajifunza kupitia YouTube channel hii, tuna WhatsApp group ambapo unaweza ukatoa mrejesho wako wa kile ambacho unakifanya, lakini pia ni utakuwa unapata linki za video ambazo tayari tunakuwa tuna upload. Unakuwa ni mtu wa kwanza, video imetoka, tunakutumia link, unakuwa ni mtu wa kwanza kuitazama video yetu. Design namba 4, tunaweza tukachukua kitambaa chetu cha velvet tukakunja kati kwa kati, tukaanzia upande wa nyuma katika kufunga, tutafunga kuja upande wa mbele. Mbele hapa nitaweka fundo kama hivi ambavyo unaona. Kwa baada ya kuweka fundo, nitavikusanya vitambaa vyangu vyote viwili. Hichi cha juu nitakiingizia upande wa ndani wa kitambaa hichi cha kwanza. Kwa baada hapo hichi kitapitia upande wa nyuma, nitaingizia hivi kwa nyuma utapata muonekano kama huu. Yes, kama ambavyo unaona ni design nyingine ni nzuri pia. Tumetumia hii velvet. Yeah, so sweet, so nice. Kwa unaweza ukabadilisha design ya vitambaa tofauti tofauti. Ikiwa ni nusu mita tu nimeitumia hapa. Kwa hiyo unaweza leo ukatoka na muonekano namba 1, kesho namba 2, kesho namba 3 na kesho yake namba 4. Naomba nimalizie na design nyingine ambapo mbali na kufungia vilemba, mbali na kufungia nini, lakini velvet hii hii unaweza ukaitumia kama hijab. Kuifunga ikawa design ya hijab ambayo utaleta upande wa mbele, then utakunja, utachukua kipande hichi kirefu utakirudishia hivi.
Chuchumaa kama vile unafua, kama unapika basi nije kupakua. Chuchumaa kwenye choo cha mabua,
Yeah, na ikatokea so sweet, mashallah mashallah.
Kwa unaweza ukafunga hijabu kama hivi ambavyo umeona. Yeah. Lakini pia hijabu zinatofautiana, unaweza ukaifunga hivi, ukaweka tu pini hapa. Kama ukuta. Yes, kama hivi ambavyo unaona. Lakini pia unaweza kubadilisha design ya hijab. Hijab zinatofautiana. Velvet hii hii. Kwa wale ambao wanapenda labda nywele zionekane, unaweza kurudisha nyuma kidogo na hijabu yako ikakaa design kama hii. Utairudishia ndani hapa ili isikusumbue huko nyuma. Yeah, na ikiwa ni design zipo za aina mbali mbali, ni nyingi sana. So tutaendelea kufunga, tutaendelea kufundishana kupitia YouTube channel hii. Na niseme asante kwa wewe ambaye unaendelea kunifuatilia au unaendelea kuangalia video zangu, na usikose kunifuatilia Instagram, natumia Farida Makeup Artist. Ingia tu pale Instagram, search Farida then makeup alafu artist, unaweza ukanipata vilivyo kabisa na ukaendelea kujifunza vitu vingi sana kutoka kwangu. Ukaendelea kushare zile idea ambazo tuko nazo kuhusiana na swala zima la urembo, makeup na vitu mbalimbali. Na kwa wale ambao wanahitaji kujifunza live, kwa sasa mimi nipo jijini Dar es Salaam, niko Tegeta, Tanzania. Unaweza ukanipigia simu ambayo ni 0657292650. Karibu ujifunze, karibu ujipatie ujuzi ambao ni ujuzi wa kudumu. Yeah. Lakini pia tuna WhatsApp group ambao tunafundisha swala zima la urembo na vitu mbalimbali kuhusiana na urembo, lifestyle, malemba na mengine mengi. So, niseme asante kwa kutazama video yangu. Tukutane wakati mwingine.